Wengine wamewafungia kwa room na wameweka kufuli. Hao watu wanakaaga huko wamekuwa zezeta. Hao watu ambao hawaendi, hao watu ambao hawasemi, wanawatafutia vitu. Nataka nikuambie, ndio niliwaona, ndio niliwaona na ni watu wetu. Sikiliza nikuambie, kabla haijafika mwisho wa mwaka huu, masukule yote itakuwa inatoka. Mimi najua hivyo. Hatuwezi kukaa na madhabahu ya Mungu na shetani endelee kutawala. Na tutaomba, samahani, tutaomba. Tutapumzika wiki ngapi? Na nitatangaza maombi ingine ya wiki ngapi? Mbili. Maana ibada tutafanya. Wale wako na mimi twende. Twende. Tutapumzika wiki ngapi? Na hii ninaenda kupumzika nyumbani kwanza hii. Hii wiki. Eh? Na hiyo ingine. Alafu tuanze maombi ingine. Hiyo ingine itakayokuja nitakwambia kazi yake. Haleluya. Kwa hivyo leo, kwa sababu tuna Yesu mkubwa mwenye nguvu na mamlaka asiyeshindwa na lolote, tutaombea korona tu na korona itaendelea kusonga. Na kuna tulishikianga pepo hapa ikatuambia ninyi mkiomba hii korona itaondoka, lakini tulilegea tukasahau hiyo mambo ya korona. Mimi naona tulisahau. Na kwa hivyo tukiamka tuseme leo kabla hatujamaliza ibada, tuseme korona twende. Twende. Mimi naamini ya kwamba kutakuwa na jambo limetendeka katika nchi yetu ya Kenya. Na hii lockdown ilikuwa imetangazwa ya mwezi mzima, tukisema corona iondoke Kajiado na iondoke Kiambu na iondoke Machakos, tukiwa tunamwamini Mungu kutabadilika usiku, na kukibadilika usiku hiyo lockdown inaondolewa. Fanya namna hii kama unaamini. Haleluya! Haya mambo si ya mwili, haya mambo ni imani. Ni imani. Kwa hivyo leo, kwa sababu tuna Mungu mkubwa, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, wale wanaotutesa, wale wanaotusumbua, wale wanaotupinga, wale wanaoletea shida, leo tunataka tuwapige na wakule nyama zao na wakunywe damu yao. Haleluya! Na tutawapelekesha na wachawi wote na waganga wote na majini yote na mapepo yote, maana mfalme wao ni huyu ni moja. Wote tutawaweka kwenye kikapu kimoja. Rrrr, tumalize hawa, alafu turudi majumbani, alafu tuje Jumapili ijayo tukiwa tumejaa ushuru. Tulisema watafanya nini? Watahama. Na wale wamebaki kwa hii mji watahama. Na uniangalie vizuri, watahama. Hatuwezi kukaa na wao, watahama. Kwa hiyo tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 49. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa maandiko kadhaa, lakini wacha tusome hii, tuanze na hii. Nikisikia ingine nitaweka. Lakini hii ndio Bwana ameweka moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo sasa? Hebu angalia mstari wa 24. Umeuona? Haya tusome. Naomba tusomewe.
Isaya 49:24. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka.
Ndio.
Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu.
Hebu achia hapo. Hebu tusome Kikamba. Ubikesie Kikamba na Kisungu. Alafu tuingie hapo tuwaonyeshe kimotomoto.
Nĩkũlya asikalĩ ngũmbaũ nĩmatonya kũvenwa kĩla matavĩte? Andũ matavĩtwe nĩ mũtongoi mũthũku nĩmatonya kũtangĩĩwa kuma kwake?
Kuma kwake.
Mwĩai Ngai easya atĩĩ, kwa w'o andũ matavĩtwe nĩ asikalĩ ngũmbaũ makatangĩĩwa, na mũtavo ũkooswa kuma kwa mũtongoi ũte tei. Ngokita na ala makũkitaa, na ngatangĩĩa syana syaku.
Bas, you all you are mine. Kwa nyinyi wote ni wangu. Angalie hiyo. Mimi nyinyi wote ni wangu. Alafu Mutiso ako na wakwake. Eh? Eh? Wewe uko na wakwako. Lakini tukiwa tumekaa hapa ninyi wote ni wa nani? Ngoja utakiona leo. Hebu soma hiyo Kiingereza.
Shall the prey be taken from the mighty, or the captives of the righteous be delivered?
But thus says the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible be delivered. For I will contend with him who contends with you, and I will save your children.
Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, neno la Mungu liko hai kila itwapo leo. Na kama utaamini pamoja na mimi, tulitekwa mateka na waliokuwa na nguvu kuliko sisi kabla hatujamjua mwenye nguvu kuliko wao. Sikiliza vizuri, tulitekwa mateka na wenye nguvu kuliko sisi kabla hatujamjua aliye na nguvu kuliko wao. Na ndiyo maandiko inasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka aliyowateka? Aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka aliyowateka? Unajua, kama hulali usingizi vizuri, wewe ni mateka. Umeshindwa kuzaa mtoto, wewe ni mateka. Umeshindwa kufanya kazi, wewe ni mateka. Umeshindwa kuwa na boma, wewe ni mateka. Lakini sikiliza nikuambie, Biblia inasema hata kama ulitekwa kihalali, hata kama ulijiuza wewe, tuko na mmoja mwenye nguvu, mwenye mamlaka wa kupatiliza nguvu zote. Haleluya! Na ndiye anasema hata kama una nguvu, hata kama una mamlaka, nitawatoa. Nitawatoa. Na wale waliotuteka tutawaonyesha kia moto. Ninapenda hii mstari inayosema hivi, mstari wa 25. Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliyo hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka, kwa maana nitateta naye atetaye nao. Huyo aliyekuteka sio mtu awaye, si kwamba hana nguvu. Na ndio tunateseka, maisha yanaenda rudi, ndio tunapigwa, maisha yanaenda rudi, maana waliotuteka walituteka tukiwa tuna nguvu, na baada ya kuingia kwenye wokovu bado hatujakamilika. Tukamilike, tujue ya kwamba yule aliyetuokoa ana nguvu kuliko wale waliotuteka. Bado wameshikilia mashamba yetu, bado wameshikilia ndoa zetu, bado wameshikilia huduma zetu, bado wameshikilia kazi zetu, ili waendelee kuinuka, sisi tuendelee kuwa nini? Chini. Lakini nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu ulioko hapa, hao wachawi waliokushika, hao waganga waliokushika, hayo mapepo yaliyokushika, leo ndio mwisho wao. Maana niko na moja anasema, naam, hata kama wako hodari kiasi gani, na aliye jabali atanyang'anywa mateka. Nataka nikutoe mahali uliwekwa na adui. Nataka nikutoe mahali amekuweka. Unajua shetani anasema hutaolewa. Shetani anasema hutaoa. Shetani anasema hutakuwa na boma. Shetani anasema hutafanikiwa. Lakini sikiliza neno hili. Anasema naam, hata kama ni jabali, nitamnyang'anya mateka yake aliyoteka. Na sisi ni mateka kwa sababu hatujamjua huyu. Na ndio nataka nikuambie, wachawi wa Njukini, wachawi wa Taveta, wachawi wa Mandakini, wachawi wa Lumi, wachawi wa Samson, kijiji, Chumvini, kila mahali, Rombo, Ndarara, wachawi wote wanajua ibada hii ya leo, na wanajua ya kwamba leo kuna mambo yanaenda kubadilika katika ulimwengu wa kiroho. Hata kama hujaona kwa macho, subiri utaona, maana Biblia inasema ya kwamba tukitamka inakuwa. Haleluya! Nilikwambia mji huu utaitwa mji wa nini? Wa baraka. Imekuwa ni mji wa laana, lakini utakuwa mji wa baraka. Na unisikilize, tukiwa kanisa tukianza hapa, watu walikuwa hakuna mtu ana pikipiki. Lakini leo tuko na pikipiki kadhaa ziko hapa nje. Kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Walisema hatutakuwa na chochote, lakini leo tuko na kitu. Lakini leo, hebu sema leo. Leo. Sema leo. Leo. Angalia hii mstari. Naam. Angalia vizuri. Unajua sina ujumbe mwingine ni hii. Naam. Asema no. Naam. Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari, yaani ako na jeshi kubwa na wanazunguka watu walioteka nyara.
Ndio anaitwa hata jeshi lake lililo kubwa, aliye hodari. Yule mchawi mkubwa wa Njukini ana jeshi lake. Yule wa Rombo tumemkamata, ametesa watu Rombo. Alituambia ana wafanyikazi 5 wako hai, alafu ana pepo demons 1.5 million. Sasa huyo mama anatuma zile pepo kule anataka ziende, lakini sasa kuna watu wameteka nyara na jeshi lake ni kubwa. Unielewe, na jeshi lake ni kubwa. Hata kama jeshi lake ni kubwa na ameteka nyara, amejiwekea mateka. Leo maandiko inasema hata kama jeshi lake ni kubwa, hata kama ana uwezo gani, hata kama ana nguvu gani, hao waliotekwa mateka leo tutawatoa. Haleluya! Tutafanya nini? Tutawatoa. Na tunatoa kwa kufanya nini? Kwa kumwangamiza huyu jamaa. Haleluya! Najua juzi nilikuwa nafikiri nikasema nataka neema nyingine niwe na uwezo wa kumaliza hawa watu. Maana sasa kumaliza hawa watu. Lakini wengine ikaniambia wakimalizika wote Mungu wetu hatatukuzwa. Kwa hivyo tumwambie Mungu amalize wale atamaliza na wale atawacha waache. Maana anasema katika kitabu cha Zaburi, nitakuandalia meza katikati ya maadui. Sasa hata kama wamesema hutakuwa na kitu, utakuwa na kitu, waangalie. Sasa ukiangalia hili andiko linakuja kwako na kwa kila mmoja wetu, ya kwamba waliotuteka walikuwa na nguvu, na ndio sababu tukilima wanavuna wao, ndio sababu tukifanya kazi wanakula wao. Hata huyu msichana wangu aliniambia tangia mwezi uliopita ndiye ameanza kuona pesa. Yeye alikuwa anakaaga na pesa, lakini pesa zake haoni kule zinaenda. Kuna watu walikuwa wanakula hizo pesa. Wewe na wewe uko hivyo hivyo. Kuna mama ako hapa ameniambia juzi, kazi yake alifunga. Alifunga, ni mshirika. Alifunga. Alikuwa akiweka pesa hapa, akija hakuna. Jaribu kuweka pale hakuna. Sasa nikamwambia hao waliokuteka, na wewe ambao umetekwa hujasema mambo yako. Najua kuna watu wasemi mambo yao. Wewe ambao umetekwa, leo ni siku yako, hata kama hilo jeshi ni kubwa namna gani. Kwa soma Kikamba ingi tungia hiyo mstari ya 25.
Mwĩai Ngai easya atĩ kwa w'o andũ matavĩtwe nĩ asikalĩ ngũmbaũ makatangĩĩwa, na mũtavo ũkooswa kuma kwa mũtongoi ũte tei. Ngokita na ala makũkitaa, na ngatangĩĩa syana syaku.
Sasa mimi niko hapo namwambia Mungu, kwa sababu huyu jamaa aliyetuchukua hana neema yoyote, na si wa Mungu, ni shetani mwenyewe. Huyu jamaa leo, huyu baba wa mbinguni au kijana yake apigane na yeye, na akipigana na yeye, watoto wangu aliowachukua wote waokolewe. Umeshika kitu? Wote waokolewe. Kwa hiyo tunaendelea, teremka kidogo.
26. 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao wataletwa kwa kuinywa damu yao, watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya.
Watalewa nini?
Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo.
Sijui kama umesikia hiyo sentence. Hebu soma Kikamba wasikia Wakamba.
Ngatuma ala makũthĩnasya maya nyama sya mĩĩ yoo,
Yaani badala ya kukula yako wakule yao.
na maimilwa nĩ nthakame yoo
Na badala ya kukunywa damu yako walewe na damu yao.
ta manyw'ĩte ndivai.
Kama wamekunywa divai na damu yao wanakunywa wenyewe.
Nĩvo ĩndĩ andũ onthe memanya kana ninyie Mwĩai Ngai mũtangĩĩi waku, na o ta ũu maimanya kana ninyie Mwovosya waku, Ngai wa Yakovo ũla wĩ ũtonyi.
Vikeze na akumutavye. Yaani Biblia inasema vizuri kabisa ya kwamba mimi Mungu, wale waliokuonea, wale waliokuonea, najua wamekuonea, najua wamekuonea ndugu, wamekuonea, maana unalia, maana unateseka, wamekuonea.
Wale waliokuonea, maandiko inasema vizuri, na uamini pamoja na mimi, leo ndio siku. Na hao waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Maana wanakulaga nyama yako. Wanakulaga nyama yako. Unajua unaweza kusema nyama ni mwili yako, lakini nyama ni mambo yako. Nyama ni maisha yako. Nyama ni kazi zako. Sasa Mungu anasema hivi leo, hiki tu miezi 2 imenitesa. Mungu anasema hivi leo ya kwamba hao waliokuonea mimi nitageuza kibao, badala wa kule wewe watajikula wenyewe. Haleluya. Badala wa kupiga wewe watajipiga mwenyewe. Na ndiyo maandiko inasema hapa, watakunywa mpaka damu yao na watalewa kama watu waliokunywa nini? Mvinyo. Na si hivyo tu, maandiko inasema na nikishamaliza kufanya hayo, wale wanaokuzunguka watajua ya kwamba wewe uko na Mwokozi wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Haleluya. Unaelewa hiyo kitu? Kwa hiyo hapa leo tumekuja kutetewa. Tumekuja kutetewa na Mwokozi. Na atatetea wale ambao wameko tayari kutetewa. Wale wako tayari kutetewa. Leo hatuulizi habari ya kujazwa Roho, leo hatujasema habari ya hiki. Leo tunasema wale wanaotesa maisha yetu, kama wale walikuwa wanatesa mke wangu, kama wale walikuwa wamemnyima maisha, hao wanaokutesa leo wakutane na huyu Mungu wangu, awaonyeshe cha mtema kuni, maana watakula nyama zao na kunywa damu yao. Haleluya. Unaniona eh? Wamejaribu kuniua imeshindikana. Kwenda ukawaulize. Na sikufi mpaka siku ile Mungu atasema. Na ninaendelea kuenea. Sasa ninasonga Taveta. Ndio moto iwake pande hii. Ikirudi namna hii nakutana hapa katikati moto. Alafu tutasonga Kenya akikaa vizuri, tutasonga namna hii. Tunaenda Voi, tunashikanisha moto, tunaenda. Yaani nakwambia wewe mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie, na pande hii tunarudi. Tunarudi hivi. Unajua niko Ndarara. Sasa nataka kitu kingine hapa katikati. Katikati ya Orgira na Rombo. Hapo katikati kituo kingine. Nikisema hey, moto inawaka huku, inakutana na hii nyingine, dunia inataharuki. Oh, haleluya! Unaona kama ni utani? Ngoja baada ya miezi 2 utaniambia vile kutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka umuone adui yako akiondoka. Wale walikuwa wamesema Ken, huyu Benjamin hata kaa na mtoto siku moja. Muulize hajashuhudia. Wakasema hata hufanya huduma siku hii moja. Leo atafanya, tena atafanya, maana tuko na moja anasema, hata kama ulikuwa ndani yao, hata kama ulitekwa, hata kama uliingizwa, nitawatoa, nitakupa watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hao jamaa watakula nyama yao wenyewe, alafu wakunywe damu yao wenyewe. Na wakishamalizika wote, wale wanaokuzungukaga wakisema angalia kameokoka, hapo ndipo wataanza kusema kumbe huyu ana Mungu. Kuna mambo mengine yanatakiwa itendeke ijulikane kuna Mungu. Itendeke ijulikane kuna Mungu. Na itajulikana leo. Tukishakanyaga huyu jamaa twende. Kama shamba lako lilikuwa lizai lianze kuzaa. Kama biashara yako ilikuwa inarudi chini ianze kuinuka. Kama ukuwa na shamba upate nini? Shamba. Kama ukuwa na ng'ombe upate nini? Ng'ombe. Kwani zinatoka huko zikitembea, si tunazikomanda zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako leo tunataka yabadilike kwa kuliamini neno hili, ya kwamba wale wametutesa sana leo wanaenda kuangamia. Nilikuwa naangalia hata Luka, lakini tusiangalie Luka. Ngoja nikuonyeshe wanaenda kuangamia. Na nilikwambia siku nyingine ya kwamba ukifanikiwa sana, wale watu ambao wanakutesa watataka kuwa wa kwenu. Hata juzi tulikuwa tunaangalia wakati wa tunasoma soma, tukaangalia wakati wa Misri walipokataza Waisraeli kutoka kwao kwa sababu ni watumwa wao, wanawatumia, wanawafanyia kazi, wanawachapa, wanaua watoto wao wa kiume wakizaliwa, wakawafanyia vibaya. Wakati Mungu alitumana watolewe, wakati Mungu alitumana watolewe kwenye hiyo mateso, walipokuwa Farao anaambiwa tupe watu wetu twende, alikataa. Si alikataa? Akapata mapigo 9. Na hiyo mapigo yote 9 haikumsumbua Farao.
Haikumsumbua sababu hawa ndio walikuwa faida yake. Sasa wakiondoka nitapata faida wapi? Sikiliza nikuambie, leo ninaachilia mapigo. Leo ninaachilia mapigo. Ninaachilia mapigo. Wale wamekushikilia watajua ya kwamba kuna moto. Sasa wakati ilipofika mapigo yakaenda, yakaenda, Farao akubali. Mungu akamwambia Musa, nataka awe mgumu mpaka nifanye moja ambaye haitafanya alale. Nifanye moja ambaye itafanya alale. Tumekemea kemea shetani hapa sana. Na tunakemea kemea shetani sana. Sasa nataka tufanye moja. Na mimi niko na hiyo. Tufanye hiyo moja. Na tunampiga hapa na manyumba. Kila mtu ataenda nyumbani na chupa yake akisema rapa soko toto leo mtaniona. Na ukipita njiani unaenda ukiachilia moto. Ripa pepe pepe. Ijulikane sisi ni watu wa Mungu. Kama wokovu wako ni wa chini ya rungu ya kitanda, leo ningetaka kujua kama watu wameokoka. Yaani ukipasulia hapo umeshika chupa unasikia moto. Oh, ripa baba baba seke. Okoko. Ukienda mwingine naye pande hii nyingine waseme na hii kanisa ya Senjeu. Kwani iko na nini leo? Kwa sababu kuna kitu tumeamua. Mungu akaamua pigo hili moja. Alipoleta hilo pigo, aliwaambia watoto wake, ninyi hamtakufa, wengine wakikufa. Chukueni mbuzi anayetosha kula kwa nyumba moja. Kama mtiso na watoto wako mtamaliza mbuzi moja, muingie ndani na msitoke nje. Alafu hiyo damu mpaka kwenye miimo ya milango na pale juu kizingiti. Na wakati huyo malaika wa kuua watoto wa kwanza atakapokuja, hataingia kwenu, ataangalia nini? Damu. Wamisri wakafikiri ni utani. Ni utani. Wakafikiri ni utani. Na wewe usiangalie maji na wewe mwenyewe ufanye utani. Wakafikiri ni utani. Hii kitu nilitoka naye mlimani kwa Bwana nikiwa nimeiandika, na sasa nikaja nikakupatia. Inamaanisha, tukimaanisha kutatokea kitu. Sasa walipokuja huyo malaika wa kifo akapita ndani kila nyumba, akianzia kwa nani? Kwa Farao. Kila mtoto wa kwanza wa mbuzi, wa ng'ombe, wa nini, wote. Biblia inasema hakukukucha. Farao na watumishi wake wote wakaelekea kule Wanaisraeli wako. Wacha nikwambie, tukiwaka moto, wachawi watakimbia usiku, watakimbia usiku, watakimbia usiku. Wanakuja kumuomba Musa, maana Misri haikaliki tena. Wanakuja kumwambia Musa, oi, ondoka haraka, ondoka haraka, unataka nini tukupe? Na baadaye anamwambia, na mkienda mnibariki, maana nimeisha. Na alikuwa amewashika mateka, alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na uwezo mingi. Asubuhi kulipokucha, Wamisri wote wakaja, wanaingia kwa baba Joshua, wanamsaidia kupaki mizigo na kufunga, ndio watoke haraka, maana walisema kwenye maandiko, hawa wakikaa kaa sisi wote tutaisha. Wacha wachawi wajue ya kwamba sisi ni moto. Wacha wajue sisi ni moto. Roba basaki. Hatutahama, wao ndio watafanya nini? Wakawafungia vitu, wakawasaidia kuwahamisha. Ondokeni. Ngoja nikusomee hiyo andiko hata kama nini kinaendelea kiendelee. Haleluya. Ngoja nitafute kama nitaiona, lakini ujumbe wangu uko hapo. Hiyo ni kitabu cha Kutoka sura ya ngapi? Ya 12 ama ni 13? 13. Tuko 13, angalia 12, angalia 12, enda mstari wa, nataka utafute ile mstari wakaambia waondoke haraka. Iko kwenye 20 na kitu ama iko kwenye nini? 30. Hebu anzia hapo. Mtu mmoja asome kuanzia, anzia tu 29. Anzia 29.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote.
Akaondoka usiku,
Pakawa na kilio kikuu katika Misri.
Sema kilio itakuja.
Kilio itakuja, itakuja kwa maadui zetu.
Itakuja kwa maadui zetu. Aha, endelea.
Maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Ambaye Hapo.
Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Ndio. Mwende na nimeisha. Aidimo megure ichu na mkienda munikumbuke na mimi pia, msikawie kawie. Toeni mbuzi zenu, toeni kondoo zenu, toeni ng'ombe zenu, toeni na watoto nilikuwa nimekataa, toeni na kila kitu mnataka, enendeni na mkifika huko mniombee, maana huko kumeharibika. Akawaambia tokeni, tokeni. Hawangetoka bila kitu. Sema sitatoka bila kitu.
Sitatoka bila.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si alikuwa amekataa wa nini? Munibariki, munikumbuke. Kuona kurukia.
Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka.
Hebu sikiliza, wakawahimiza watu kuwatoa kwa haraka. Maanake ngutethetie bana hakune kenda wikale. Ui. Umeleta shida sana hapa. Yunekata ngutethetie kwa mwike. They were there. Wanajaribu kuwafungia mizigo waende. Wacha Njukini ijue tuko na Mungu leo, ijue tuko na Mungu leo, ijue tuko na Mungu. Wakafa. Hebu soma.
Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote.
Tumekwisha kufa zote. Kwa nini shetani atuonee? Ikiwa huyo Mungu alikuwa na kina Musa, ikiwa huyo Mungu alikaa na kina Musa, ndio tuko na yeye leo. Sema nikirudi kijijini, nikirudi mahali nitakaa, Wamisri watatetemeka. Maana tutaanza kuua mama zao hapa. Haleluya. Ondokeni, maana tumekufa. Endeni haraka. Hata tuwasaidie kufunga mizigo. Mtoke haraka. Leo sisi hatutoki, wao ndio watatoka. Tena watatoka tukiwa tunacheka. Walikuwa wanacheka tukilia, watalia tukicheka. Sema amen. Na hiyo yote inatakiwa kitu kinaitwa nini? Imani. Hawa jamaa lazima watuachie. Hii mashamba wataachia. Waliweka maulogi wakajaza. Wataachilia. Na lima shamba isai kitu. Niliwaambia juzi tukitii na tujenge nyumba ya Bwana, Mungu anasema nitaitikisa nchi, nami nitaibarikia hiyo mvua, na nchi nitaibarikia, nanyi mtavuna mazao. Wapendwa, tukitii maneno hayo alafu tukae katika Mungu, mtaona kile Mungu atatufanyia. Maana tunahitaji mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Ukifanikiwa roho unaona kitu ya kula, hiyo mwili itaenda. Ni lazima ziambatane. Na ndio Yesu alisema, na alikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Si uzima wa kuombaomba chakula. Hapana. Kila saa homa, tio, tio, hiyo hakuna uzima. Ni kweli tutapatwa na mafua, lakini ni mafua baada ya mwaka. Sio homa kila siku. Maana Mungu hajatuumba tukae hivyo, ametuumba tuwe na uzima. Uzima si uzima wa mbinguni, uzima wa mwili. Yaani saa zote uko na uzima wa mwili. Oh, haleluya. Lakini shetani ametuta kama mateka. Ndiye apate pesa. Wakati unaenda kwa daktari unawekelewa thermometer hivi. Nani shetani yako hapo? Ako na fungu. Kama angekuwa na fungu hapo, angeleta magonjwa. Ako na fungu. Nilipokuja nikamjua Mungu, nilikuwa nateseka na magonjwa, shida zilikuwa nyingi. Wakati nilitolewa, nikatolewa mateka. Brother, nauguaga homa mara moja kwa mwaka, kwa sababu Mungu hawezi kuugua ovyo ovyo. Lakini tukiwa mateka utakuta tuna shida tu. Lakini lazima saa zingine tuungue. Kuna viini, kuna minyoo. Minyoo unajua ni tofauti. Lakini kuna minyoo ya shetani. Na kuna panya za nani? Za shetani. Na kuna mende za nani? Za shetani. Na kuna msukwito wa nani? Sasa usifanye kila kitu ni msukwito. Na usifanye kila kitu ni panya. No, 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 no. You must be careful. Kuna panya za shetani. Minyoo ya shetani. Unasikia mtu ako na minyoo. Kila saa ako na minyoo. Mnacheka eh? Wakamwambia tokeni. Mmekuwa wabaya sana. Hebu rudia, tumekufa wote. Sijui anasema nini hawa jamaa.
33. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote.
Tumekwisha kufa sote. Angalia vile walifanya, wakafanya nini sasa?
Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia vikatiwa ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Misri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Nyara. Hebu angalia hawa jamaa, hata zikienda tutaongea. Hawa jamaa ndio kikwazo cha Misri watoto wao kukufa wote. Lakini angalia vile Biblia inasema hapa. Walipoona sasa mikate haiwezi kungojewa, wakaweka kwenye magunia, wakabeba. Alafu wana wa Israeli wakapata kibali kwa Wamisri.